Naitwa Eric Laiza, ni mwalimu wa Hotel Management katika chuo cha Noble Trust College kinachopatikana Leganga Usa River. Kwa siku ya leo tumefanya masomo ya vitendo. Tumeandaa baadhi ya dish la Kihindi ya vyakula vya Kihindi. Tumeanzia na starter, snacks na main course. Supu tuliotengeneza ni supu ya aina ya clear soup inayotumika sana na Wahindi. Pia snack tulizotengeneza ni snack za aina mbili, tuna bagia na tuna samosa, na main course tuna biriani ya kuku. Tukianzia na supu, supu kama mnavyoona ni clear soup. Maandalizi yake, tuanza kuchemsha nyama. Baada ya kuchemsha nyama, ikishachemka unakatia vitunguu, celery, leeks pamoja na aromat. Tukienda kwa upande wa snacks, tunaanzia bagia. Bagia tumetumia unga aina ya dengu. Ingredients zake tumeweka kitunguu, tumeweka giligilani, tumeweka aromat na chumvi, baking powder pamoja na amira. Tuenda upande wa samosa. Samosa maandalizi yake unaweza kuandaa manda, then inafuata nyama ya samosa. Na samosa kuna aina nyingi za samosa, ila kwa siku ya leo tumetengeneza sambusa ya nyama. Maandalizi ya manda, manda unatengeneza kupitia unga, chumvi na mafuta. Nyama yake unatumia nyama ya kusaga, then unatumia vitunguu, karoti, giligilani, curry powder pamoja na chumvi. Tunaenda kwa upande wa main course. Main course yetu tumetengeneza biriani ya kuku. Kuna aina mbili ya biriani. Kuna pilau biriani na kuna biriani ya rangi. Na kwenye biriani ya rangi kuna aina mbalimbali ya biriani hiyo. Tuseme kwa mfano kwenye biriani ya rangi kuna biriani ya samaki, kuna biriani ya kuku, kuna biriani ya nyama. Kwa siku ya leo tumetengeneza biriani ya kuku. Biriani hii ni biriani ya rangi. Na mchele unaotumika ni mchele wa basmati rice ambao mara nyingi unatumika sana na Wahindi. Na kwa upande wa rangi, rangi ni chaguo lako, ila kwa kwetu sisi kwa siku hii ya kwetu ya leo tumetumia rangi ya njano. Maandalizi yake, unaandaa sufuria yako, then una add mafuta, una add cinnamon, una add cardamom, una add jira, una add na chumvi kidogo. Baada ya hapo unaweka mchele wako, baada ya mchele unaweka maji. Then baada ya maji kukaukia ndio una add rangi yako unayoitaka. Sosi yake tumetengeneza biriani ya kuku, sosi ni ya kuku. Maandalizi yake, unakaanga kuku wako pembeni, unakaanga viazi vyako pembeni, unachemsha mayai yako pembeni. Baada ya hapo unachukua sufuria lako, unakaanga kitunguu, una add nyanya, una add biriani masala, una add curry powder, una add chicken masala, una add yogurt au maziwa ya mgando. Baada ya hapo ndo unaweka ule kuku wako ulikuwa umekaanga na mayai uliochemsha pamoja na chumvi. Asanteni kwa leo, tumeishia hapo.